Naam, mtazamaji wa Trend TV, niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na mafanikio mengine tena ya BABALEVO Believable. Ni kwamba hii ni kwa mara nyingine, na nadhani utakuwa unakumbuka kwamba wiki iliyopita alichukua tunzo kama influencer bora kupitia tunzo za Consumer Choice Awards. Tunzo ambayo ilikuwa iko very dramatic kutokana na reception ya watu wapinzani wake BABALEVO. Kwa mfano, MWIJAKU bwana alizungumza sana na kuponda kuhusiana na maamuzi ambayo yamefanyika na waandaaji wa tunzo hizo kwa kumkabidhi tunzo hiyo BABALEVO. Yaani kwa kifupi ni kwamba MWIJAKU hakupenda kabisa BABALEVO kushinda tunzo hiyo kwa sababu yeye pia ni influencer, lakini yeye hajawa recognized kama influencer bora wa mwaka na hiyo nafasi amepewa BABALEVO. Kwa hiyo lazima MWIJAKU awe kidogo salty, yani ajisikie vibaya kwa namna moja au nyingine, na hizo feelings zake akazionyesha wazi kwamba ni kweli yeye hajapendezwa nazo. Lakini pia sio MWIJAKU peke yake, ni kwamba hata Harmonize naye alifanya interview na kuzungumza the same thing kwamba yeye kwa upande wake kwenye upande wa influencer bora wa mwaka alikuwa anaona kwamba hiyo ni nafasi ambayo MWIJAKU anastahili kuwa influencer bora wa mwaka kutokana na kazi ambayo MWIJAKU ameifanya. Na BABALEVO akaja akaulizwa kuhusiana na swala hilo la Harmonize kuzungumza hivyo kumhusu yeye na kusema kwamba hiyo tunzo alikuwa anastahili zaidi MWIJAKU. BABALEVO akasema kwamba MWIJAKU na Harmonize wote ni the same kwa sababu kwa mujibu wa kura ni kwamba MWIJAKU yeye alikuwa ni wa pili mwisho. Umeona eh? Na akasema pia hata kwenye mziki napo pia Harmonize ni wa pili mwisho huko. Hivyo basi wote wanafanana na ndio maana wamekuwa wakisapotiana, na hata angeona kwamba Harmonize anamsupport yeye BABALEVO kwamba anastahili kuchukua tunzo ile angeshangaa sana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini kuishia hapo, tunzo hiyo ya Consumer Choice Award ambayo alishinda BABALEVO ilivunjwa na mtoto wake anaitwa Platnumz wa kiume wa mwisho, and then ikabidi ya request aombe tunzo nyingine na akapewa. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa bwana, kulikuwa kumbe kuna tunzo nyingine ambazo zimekuwa zikigawiwa jana. Umeona eh? Katika tunzo hizi zinahusiana na the same thing, yani mambo yale yale ya brand influencer katika kategori zile zile ambazo mwanzoni alishinda BABALEVO mbele ya MWIJAKU, wakina Maulid Kitenge, Joel Master na wa influencer wengine wakina Idris Sultan. Sasa this time around ni kwamba BABALEVO tena amechukua tunzo nyingine kama ile na amempiga chini MWIJAKU kwenye tunzo nyingine ambazo ameshinda jana BABALEVO. Na tunzo hii ambayo jana BABALEVO ameshinda ni kwamba ni tunzo ambayo inafahamika kwa jina, hii ni tunzo ambayo inahusiana na mambo ya kama ame, sorry, huyu BABALEVO ameshinda kama brand influencer bora kwenye upande wa vifaa vya ujenzi. Umeona eh? Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo BABALEVO ameshinda tunzo kama influencer bora wa brand za vifaa vya ujenzi. Na hii tunzo imeandikwa kabisa hapa, nataka nikusomee the way ambavyo tunzo hii ambayo BABALEVO ameshinda jana mbele ya MWIJAKU imeandikwa kwamba with this award in recognition of BABALEVO as the first runner for outstanding building materials brand ambassador of the year 2024. Wakiwa wanamaanisha kwamba hii ni tunzo ambayo inamtukuza BABALEVO kama mtu wa kwanza katika brand ambassador wa vifaa vya ujenzi kwa mwaka 2024, yani ambassador bora wa vifaa vya ujenzi wa brandi za vifaa vya ujenzi kwa mwaka 2024. Umeona eh? Presented in 22nd December 2024 Mlimani City, Dar es Salaam. Hii tunzo imetolewa mnamo Disemba tarehe 12 Disemba mwaka huu 2024 hapo Mlimani City, Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo ndo tunzo ya BABALEVO. BABALEVO bwana ameshinda tena tunzo nyingine, amemgaragaza MWIJAKU kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo huu bwana, kwa kifupi tunaweza kusema kwamba umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa BABALEVO kutokana na hizi recognitions ambazo amekuwa akipewa, na ambako unapewa tunzo hivi manake jina lako linazidi kukua na hata hizi kampuni zinakuona we ni mtu wa maana kabisa. Umeona bwana eh? Yani hata kampuni nazo zinakuona wewe ni mtu wa maana na unaweza kurepresent kazi zao vyema mpaka umepata tunzo. Kwa hiyo inaongeza value ya BABALEVO, ndio maana hii tunzo hata ile ya mwanzo pia ilikuwa inamuuma sana MWIJAKU. So kuna peji mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo wakiwa wameambatanisha tunzo hiyo, picha ya BABALEVO na MWIJAKU, wakiwa wanaandika kwamba BABALEVO amempiga MWIJAKU tena kwenye tunzo Zilizogawiwa usiku wa kuamkia leo. Wakaandika hapa kwamba usiku wa kuamkia leo msanii wa mziki wa Bongo Flava na balozi wa kampuni mbalimbali za ujenzi Tanzania BABALEVO ameshinda tunzo kama balozi bora wa bidhaa za ujenzi kwa mwaka 2024. BABALEVO ameshinda kipengele hicho kwenye tunzo za EABC Awards. Umeona eh? Hizo ndo tunzo nyingine hizi. Hizi ndo tunzo ambazo zilikuwa zinagawiwa jana. Last time ilikuwa ni tunzo zile ambazo nilizokutajia zilikuwa zinakwenda kwa jina la Consumer Choice Awards. Sasa hizi hapa zinaitwa EABC Awards. Ngoja nikusomee kirefu chake ni East African Building and Construction Awards. Sawa eh? Yani zinahusiana na mambo hayo ya ujenzi. East Africa Building and Construction Awards. So hizo ndo tunzo ambazo zimempatia jana BABALEVO kwamba ndiye brand ambassador bora zaidi. Umeona eh? So unahisi BABALEVO anamshinda au amemshinda MWIJAKU kwenye tunzo kwa mara ya pili mfululizo? Kwa nini imetokea hivyo? Hiyo ni peji moja imeandika hivyo, lakini pia peji nyingine imeandika kwamba BABALEVO ajibebea tunzo za EABC Awards mwaka 2024. Alafu akaeleza kwamba BABALEVO bwana ameibuka mshindi katika kipengele cha balozi mhamasishaji wa ujenzi kwa mwaka huu 2024 katika tunzo hizo zilizotolewa Mlimani City usiku wa kuamkia leo. Lakini hii habari sio tu kwamba imepostiwa na peji mbalimbali mtandaoni, imepostiwa mpaka kwenye channel ya Alikiba Media ya Alikiba ile Crown, lakini imepostiwa Wasafi na mwenyewe pia BABALEVO ameposti. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwa nini BABALEVO anamkimbiza kwenye hizi tunzo MWIJAKU. Ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza kwa wadau kuhusiana na hiyo issue. Kwanza tuangalie mwenyewe alivyoposti ameandikaje. Okay, ye mwenyewe nadhani bado hajaandika, maana naona yuko busy, yuko Kenya bado. Okay, haya wadau hapo wamekuja wameweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu anasema bwana, BABALEVO ni kipaji, MWIJAKU ni kiherehere tu. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kiukweli huyu bwana ni baraka za Diamond ndo zinazomuongoza huyu BABALEVO. Kwa sababu kwa hiyo siku hizi nchi ina tunzo kila siku yani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana haya bwana hawa huyu jamaa amefanya kazi nzuri. Kwa sababu kwani BABALEVO anaitwa nani jina lake halisi? Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli nimefurahi sana kuona BABALEVO anazidi kumkimbiza MWIJAKU. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mmoja ni chawa wa serikali, mwingine ni chawa wa Platnumz, tofauti hapo ipo kubwa. Kwa mtu, kuna mtu hapa ameandika kwamba BABALEVO anastahili kuchukua tunzo hizo zote Tanzania kwa sababu anaelewa kila akiongelea bidhaa yoyote ile anaongea pointi na sio mropokaji mropokaji kama kichwa mviringo. Umeona bwana, mambo hayo. So ukiwa kama mdau, wewe pia hebu tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.